Meneja Dingano, tukiachana na kina Harmonize, kina Diamond, nataka tuzungumzie katika engo tofauti kabisa. Tumeona hapa siku mbili tatu kulikuwa kuna mtafaruku mkubwa sana wa kaka yako Haji Manara pia na ndugu yako Dulla Makabila, mambo ya mpaka kupelekana polisi. Kwa jinsi ambavyo wewe unaona hii kitu ilipaswa kwenda hadi polisi ama walitakiwa kumalizana wenyewe?
Mambo ya mtandao, mambo ya mtandaoni tunamalizana mtandaoni. Ila kilichokuja kutokea hapa, mimi kwangu mimi sishauri kitu chochote na sijapenda. Sawa? Manara anagombana na Dulla Makabila, Dulla Makabila anatibwana Manara. Ishu kubwa ni mwanamke, sio pesa. Ishu ni mwanamke. Uzuri wake kwamba Manara ninamheshimu kama faza, kama blaza. Dulla Makabila ninamheshimu kama blaza, si ndio bana? Kama msanii fulani hivyo wa Singeli ambaye anaubeba muziki wa Singeli kuupeleka sehemu moja au nyingine. Na mahusiano ya Dulla na yule mwanamke nilikuwa nayajua mpaka ndoa yake, mpaka mwisho wa siku Manara akampata yule demu akawa naye. Kwa hiyo kwangu mimi niliona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu Dulla ameshaachana na yule mwanamke na mwanamke amechagua sehemu sahihi anayejua yeye, kaenda huko. Lakini kwa kilichotokea mtandaoni ni hatari yani, na bado inaendelea kuwa hatari zaidi. Imefika kipindi wanapelekana polisi, au sio bwana? Kisa mwanamke, afu mwanamke mwenyewe tayari wewe mhusika umeshamuoa, sasa sijui umempeleka polisi mwenzako sijui kwa lipi. Kama ni maneno, maneno mtandaoni ni kitu cha kawaida, kutukanana ni kitu cha kawaida, mitandaoni kukashifiana ni kitu cha kawaida, mitandaoni kuvuana nguo ni kitu cha kawaida. Au sio bwana? Nimeona hapa juzi Madebe hapa na mkewe wanaongea vitu vya ovyo. Nimeona hapa juzi tena hata hapa Doto Magari naye na demu wake Loza na kifamilia. Lakini kwa sababu watoto wa kike wanapenda kupeleka sehemu ya media kutafuta kiki, ndio maana nimekuambia mtandao utabaki kuwa mtandao.
Privacy.
Sawa bwana, lakini kama kiukweli, kiubinadamu, kiundani, haya mambo yatakuwa yamalizwe kifamilia. Sawa bwana. Na ningependezewa vile vile hadi Haji Manara ni mtu mkubwa sana, ana jina kubwa, ni mtu tunamheshimu. Angekaa tu kimya kwa sababu tayari mwanamke ameshamuoa. Unavyopiga piga kelele vile vile hata mablandi yako ambayo unayapiga biashara unaona mbona kama bado mtoto mdogo, unajua zile ya umekabidhiwa misikiti, unaona bado mbona kama una mambo ya kijinga, kipuzi. Unajua zile ya anachotakiwa sasa hivi amchukue mke wake wakale honeymoon, amwache Dulla apige pige kelele, mwisho wa siku mambo yataisha tu. Lakini kama huku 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 mange huku nani huku nani huku nani huku, kama wapo kibiashara ambayo inawapatia kipato sio mbaya, lakini kama wapo kwa sababu ya kuharibu tu na kuwadanganya umma wa Tanzania kama hivi, wao ndo wameanza, mwisho wa siku tumeona tena pale amekuja sijui nani sijui yule mke wa Madebe amepiga kelele, amekuja mke wa Doto na amepiga kelele. Kwa hiyo sasa hivi kama ndo muendelezo yani, tutegemee wengine wataenda pale atapiga kelele kwa, too much yani, haingii akilini.
Kwa mwingine ataku
Lakini kwangu mimi sijapenda. Mimi namuomba tu Manara akae kimya na ameshaoa ale honeymoon, akae kimya tena afunge bakuli kimya. Mimi namuomba brother Manara, kama uliko unanisikiza, mdogo wako, najua unanisupport sana mtandaoni. Achana na hii kitu. Umeshaoa sasa hivi mwanamke mzuri, kula maisha. Kama ikibidi toka naye ndani kwanza Marekani, uache upepo. Au sio bwana? Kaa naye honeymoon huko, mwisho wa siku ukirudi hapa maisha mengine yanaendelea. Lakini mimi nakwamba brother, acha kubishana na watoto wadogo. Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, una hela, una kila kitu, una mwanamke mzuri. Sasa wewe umeshasema una hela, una kila kitu, una kila kitu. Unabisha vipi na watoto wadogo? Wewe namshauri Manara afunge bakuli, ale maisha na mkewe.
Na kuna wakati ambapo tumeona hata jana kuna video clip ilikuwa inatembea sana kuhusiana na aliyekuwa mke wa Manara Rushaynah yupo karibu na Dulla Makabila na Dulla Makabila ananyanyua shangwe, shemeji shemeji shemeji, na akaanza kuimba sijui mzungu mzungu mlete mzungu, vitu kama hivyo.
Amna, ile ni social media. Dulla Makabila naye sometimes kama anapagawa. Umesoma? Na mimi kwa umakini wangu haraka haraka Rushaynah hawezi kutembea Dulla Makabila. Sawa? Ila kama upepo fulani hivi na ile sehemu ile pa bang watu washtuke, Instagram nini najua zile.
Kweli ni wanatengeneza tu mazingira.
Yeah, mimi nahisi kama wanatengeneza tension tu, lakini kwa namna moja au nyingine tension ambayo kidogo naamini kabisa utamuumiza Manara. No, Manara kashaoa. Manara na maisha yake mengine tayari. Kama ingekuwa Rushaynah anamtaka asingemwacha. Sawa bana. Kwa hiyo Dulla Makabila naye anatakiwa atulie, aendelee na kazi zake. Haya mambo mengine haya ambayo ana force force hana mipango yote. Yule amemuita pia jana kama surprise kwa sababu demo alikuwa Dubai. Kamuita kama surprise pia nini fresh fresh jamani shemeji yenu nini. Na kama kwa vibe amevibe. Kama trend kachukua au sio bana? Lakini siamini kama Rushaynah anaweza akatembea Dulla Makabila, iko kitu hakipo.
Yes.
Kuna mdau mmoja aliniambia kwamba kitu ambacho Rushaynah alichokifanya ni kuwa karibu na Dulla Makabila kuweza kumuumiza Haji Manara, lakini anaonekana kwamba anaumizwa sana mapenzi yake mapya ya Haji Manara.
Rushaynah anaumia na mapenzi ya Haji Manara na Zai, hata ingekuwa wewe. So far naona akikana Dulla Makabila kuna kitu fulani utakuwa nacho na mzaa mzaa ukajikuta Dulla Makabila anachukua mzigo. Hivyo vitu vipo kwa sababu unajua bana mtoto wa kike basi sometimes bana akili zake anajua mwenyewe. Kama vile pale Dulla Makabila sasa amekufanyia hivi basi poa nini unakuta tayari mambo yanakuwa sio mengi. Fresh sio mbaya kwa sababu kila kitu kina mantiki na kila kitu kina maana, kila kitu kina time. Huwezi jua ndio muda wa Rushaynah na Dulla Makabila kama muda wa Manara na nani na Zai. Hivyo vitu vipo. Yes.
Mwijaku anakuambia kwamba watu watatu wanashindana na mtu mmoja. Na sasa hivi yani kwamba anaona kwamba sasa hivi hao watu watatu washindane na Posh Queen. Unakubaliana na kile ambacho amesema Mwijaku?
Mimi nakubaliana nao kwa sababu gani? Watu watatu wameungana lakini mwisho wa siku ngoma imeenda wapi ndugu yangu top level? Eh? Watu wameungana lakini ngoma ovyo. Wangeungana afu likatoka bombastic. Ngoma kali. Hit song. You know what I'm saying, my friend? Yaani ingesumbua hata hapa tulipokaa tungesikia inapiga kelele huko. Lakini mimi tumekaa tunapiga interview hapa tunasikia ngoma gani? Si wewe tu kinapiga huko chini kwa. Mimi sijasikia hiyo mapozi na kwa sababu unaimbaje ile nyimbo? Haiimbiki, mtoto wa kike hawezi kuishika. Sababu na kwa sababu mistari yake haienda kitenzi. Mbona sijui mapozi na mimi, mapozi na mimi, tafadhali imba kitu basi mtoto wa kike. Unajua mtoto wa kike ndio anaongoza kushika kitu au kuzisikiliza nyimbo na kuishika. Mtoto wa kike sasa hivi hapa wewe anakuimbia yote. Jinsi ilivyoimbwa, mpangilio. Mwenyewe sijui. Haya hii furahia tu ile ya Dulla Makabila watu wanaimba. Hii mimi sijaona mtandaoni watu wanasumbuka kuimba. Haimbiki. Kuimba kwake niamini sijui nifanye. Yaani huwezi kuimba nyimbo mpaka uimbe nyimbo ya Mr. Blue. Yaani unajikuta unaimba nyimbo ya Mr. Blue. Ndio utaondoka nayo. Lakini hii huwezi kupigana. Kwa hiyo kwangu mimi nyimbo failure. Diamond tunakudai nyimbo nyingine na 2024. Sio kwa ubaya.
Kwa amani.
Kwa amani tu. Hii nyimbo haijapokelewa vizuri kitaa. Hii nyimbo watu hawaielewi. Hii nyimbo nimeona kwenye peji yako mwenyewe matusi kibao, peji ya 8 matusi kibao, nyimbo haieleweki. Mashabiki wenu wenyewe watakuandamana. Sasa bana, tuende nyimbo zinazoeleweka. Bado tunaamini una madini, bado tunaamini una dingano, bado tunaamini hujachelewa. Rudi tena mjengoni, toa goma tunaloeleweka. Makonde ndote 31 anakuja kukufundisha nini maana muziki wa Asia na dunia. Mtu kwa kibongo bongo ndo mmeng'ang'ania huu. Mapozi na mimi, mapozi na mimi. Kibongo bongo hapa fresh, lakini kuna mziki huko, hii mapozi na mimi huwezi kufika huko. Subiri wa msiba wa Babu Shumuda huo. Kwa moja msikia Nicki Minaj huko anacheza, Chris Brown anacheza, 50 Cent anacheza, au kusema nani
Kina Meek Mill. Maki ndo marafiki wa Bob Shmuda.
P Diddy wanacheza, au sema akina Nicki Minaj, akina Space sijui hivyo namna hiyo.
Tekashi.
Wewe subiri.
Kumbe mchezi boti bwana Babu Shmuda alishai kuimba nyimbo akiwa jela bwana, alipigiwa simu tu akaimba nyimbo ya collab yake na Tekashi ile.
Unyamwezi. Ndio ujue sasa kwamba watu wanajua.
Amekuja kukutana na Makonde.
Alafu amekuja kukutana na Makonde. Wewe. Na Makonde nalivyo kwa mbishi. Wewe subiri uone hiyo goma. Wewe subiri uone.
Beyonce akaimba naye.
Nimekwambia subiri wewe uone.
Kina Meek Mill.
Sababu Shumuda ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Unajua watu wengi wamemfuatilia wale walienda Cuba. Ngoma ikishatoka hadi mtoto wa kwanza ndio watamfuatilia kwamba kumbe ndio huyu mwamba. Afu yuko simple tu, ana mawe. Hey.